Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi ni nani nisikusogezee live magazetini, of course kurasa kubwa zaidi ambazo tumezipokea siku hii ya leo kwenye kurasa za magazetini. Na kwa siku ya leo nina magazeti kadhaa ambayo nimeandaa kwa ajili yako wewe mwana HAS-BILLION, ili tuweze kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimetufikia asubuhi hii ya leo. Leo kwa kwanza bwana, nitaanza na gazeti la Mtanzania ambapo habari kubwa zaidi ambayo nimeipata asubuhi hii ya leo ni habari inayosema kuwa vita ya corona, TANZANIA yapambana kidiplomasia. Lakini pia kuna habari kubwa zaidi ambayo inatokea nchini KENYA ambapo naambiwa KENYA yafunga mipaka yake na TANZANIA. Lakini kuna habari mbaya pia ambayo inasema kuwa mvua yaua watu 11 Morogoro. Kuna habari picha ambayo inaonyesha moja kati ya watu wanaohudumia sana watu wengine kwa njia ya kuhakikisha kwamba tunajikinga na corona, ambaye amevalia barakoa, lakini pia kuna mwingine pia ambaye amewekwa kwenye kiti cha tires akiwa anasukumwa, ikiwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unateketezwa ipasavyo. Lakini pia Mwanasbirioni, ninalo gazeti la Mtanzania Daima upande wa michezo, ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ni habari inayosema kuwa Yanga yatamba kutikisa. Lakini pia nina habari ambayo inasema Mbrazili awakumbuka mashabiki wa Simba Sports Club. Vipi kuhusiana na Emerson? Anasema nilimtaka Zaha nikaletewa Pepe. Ni moja kati ya habari ambayo pia inaonekana kwenye kurasa za michezo upande wa gazeti la Mtanzania. Lakini vile vile ninalo gazeti la Mwananchi ambalo limepambwa na habari inayosema kuwa KENYA yafunga mpaka wa TANZANIA, lakini pia mpaka na Somalia. Bodi ya sukari yatangaza bei mpya elekezi mikoa 8. Ni habari kubwa zaidi ambazo zinaonekana ukurasa mbele ya gazeti la Mwananchi, nami nalisogeza of course kama ambavyo pia unaweza ukawa unanisikia. Lakini pia kwa upande wa kimataifa kuna habari ambayo inasema Ufaransa yamkamata mfadhili wa mauaji ya Rwanda. Ufaransa yamkamata mfadhili wa mauaji ya Rwanda. Ni habari pia ambayo inaonekana kwenye gazeti ile la Mwananchi. Lakini vile vile upande wa michezo wa gazeti hili kuna habari inayosema kuwa Dr. Mwakyembe awataka wajumbe kamati ya AFCON U17 kuisaidia TAKUKURU. Hii pia ni moja kati ya habari ambayo unaweza kuipata kwenye gazeti la Mwananchi michezo. Bila kusahau pia Borussia yaanza kwa kuinyuka Schalke ambapo imeipiga mabao 4. Lakini vile vile ninalo gazeti la Habari Leo siku ya Jumapili leo ambapo habari kubwa zaidi inasema dunia yazidi kumuelewa Dr. Magufuli. Lakini kuna habari inayosema kwamba aua mama mzazi kwa shoka na kunywa damu yake. Bwana hatari sana. 51 mbaroni kwa ulanguzi wa sukari, lakini mvua yaua watu 11 Morogoro. Wabunge 15 wa Chadema wasalimu amri kwa Ndugai. Ni habari pia ambayo tunaipata kwenye gazeti hili la Habari Leo. Vile vile kwenye upande wa michezo wa gazeti hili unaambiwa TFF kumradhi, yajitoa pesa za JPM. Wadau wasema klabu zisitegemee sana TFF kukabiri ukata. Na Borussia Dortmund yarudi pia na moto. Gazeti la Tanzania Daima habari kubwa zaidi inasema KENYA yafunga mpaka na TANZANIA, lakini pia Somalia. Wafanyabiashara wakamatwa kwa kupandisha sukari, na Maalim Seif ataka Zanzibar ifungwe. Mahakama yatupa kesi ya kikatiba. Ni moja kati ya habari pia ambayo unaweza ukaipata kwenye gazeti la Tanzania Daima iwapo kama utabahatika kulisoma hilo. Ni gazeti ambalo pia nami nimesogezewa mezani kwetu hapa siku hii ya leo. Ninalo gazeti la Mzalendo pia ambapo habari kubwa zaidi inasema wabunge 10 Chadema wazitema posho. Lakini mbwa kachelo wa polisi afa melini akifanya uchunguzi.
Bwana mbwa kachero wa polisi afa melini akifanya uchunguzi. Ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti la Mzalendo, na kwenye upande wa gazeti la Mwanaspoti habari kubwa zaidi inasema bilioni 1 JPM vigogo matumbo joto tu. Unaambiwa Mwakyembe afunguka TAKUKURU kuanzia hapa, na Simba yaizunguka Yanga Sports Club kimafia kupindua meza kwa Mghana. Naambiwa Ndemla ajibu someni ujumbe wenu hapa, lakini pia kumbe tatizo la Kagere ni hili hapa. Kuna habari ambayo inasema Sancho pasua kichwa, habari kutoka Manchester United, lakini pia unaambiwa Simba Sports Club yageukia mabeki wawili. Ni moja kati ya habari ambayo inapatikana kwenye kurasa za mbele kabisa za gazeti la Mwanaspoti. Na kurasa za nyuma unaambiwa kwani vipi Ronaldo akikutaja tu kuna mawili yatatokea. Ni habari ambayo inaonekana pia kwenye upande wa gazeti la Mwanaspoti kurasa ya nyuma, ukilipata unaweza ukalisoma. Mimi leo nahitimisha na hili gazeti, lakini pia nilikuwa na gazeti la Mzalendo, Tanzania Daima. Hii ni Habari Leo michezo, Habari Leo ukurasa wa mbele, lakini pia Mwananchi ukurasa wa michezo, Mwananchi ukurasa wa mbele, bila kusahau pia Mtanzania ukurasa wa michezo na Mtanzania ukurasa wa mbele, magazeti ambayo nimesogeza kwako asubuhi hii ya leo. Nikutakia Jumapili njema, uwe na wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.